Nafasi nzuri hii tena ambayo ametupa. Ni wakati mwingine ambapo tunaendelea na mafundisho ya neno la Mungu na bado tunaendelea na somo letu la damu ya Agano Jipya, Agano la Damu, a Covenant Blood. Ni somo refu sana na ni somo pana. Kama nilivyosema awali, agano na damu, na damu ni neno ambalo linatajwa sana katika maandiko matakatifu, zaidi ya mara 365 linatajwa katika maandiko matakatifu. Ni kati ya maneno matano yanayotajwa sana, na mimi nimechagua kuzungumza juu ya maneno pengine mawili au matatu katika maneno haya matano yanayotajwa sana katika maandiko matakatifu: neno Bwana, neno Mungu, neno mtu, neno Israel na damu. Ni kati ya maneno yanayotajwa sana. Kwa hiyo nitazungumza juu ya damu na Israel. Kwa nini nitazungumza? Kwa sababu hata Israeli tunaona sasa ni katika nyakati hizi kuna habari ya Israel, na utakumbuka ni kama mwezi mmoja uliopita katika mafundisho yangu uliona nilikuwa nimeweka bendera ya Israel nyuma hapo, ulikuwa unaangalia. Ukiangalia katika video zilizopita utaona bendera ya Israel ikiwa inaonekana pale. Ilikuwa ni Mungu alisema na mimi tu kuhusu jambo hilo, na unaona Israeli leo iko katika vita. Lakini nitazungumza kidogo pia kuhusiana na taifa la Israel tunapozungumza juu ya agano la damu, kwa sababu Agano Jipya ni ahadi ya Mungu kwa wana wa Israeli katika Agano la Kale. Kwa sisi tunatembea katika ahadi za Mungu kwa taifa la Israeli. Unapookoka basi unakuwa umeingia kuwa mrithi wa ahadi za agano la Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini kumbuka ziko ahadi za taifa la Israeli kama taifa lenyewe, kama wana wa asili, kama Waisraeli ambazo hizo kama sisi hatuwezi kupata, kama nchi ardhi ile ni ya kwao wao, ile ni ahadi ya kwao kama taifa. Lakini ziko baraka ambazo ni za kiroho ambazo hata sisi zinatuhusu, ikiwemo mojawapo ni neema hii ya wokovu. Hii ni ahadi ya Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya hili ni kwa watu wote, japo ilikuwa ni ahadi ya Mungu pia kwa taifa la Israeli. Sasa tutasoma maneno ya Mungu kadhaa kabla hatujaendelea, lakini naomba tumshukuru Mungu kwanza, alafu tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakutukuza na kukushukuru kwa sababu ya neema yako kuu na ajabu. Umetupa nafasi hii tena tuweze kutafakari neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akapate kutufungua masikio yetu ya kiroho na ufahamu wetu, ili tuweze kuyafahamu maneno haya, ili tuweze kukaa katika kweli, na kweli hii ikapate kutuweka huru, na zaidi sana tukazijue njia zako, ili tukaweze kutembea katika njia ikupendezayo wewe, na katika njia hiyo tusipotee, bali tuufikie uzima wa milele na tufike kwako mbinguni. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba katika Agano la Kale Mungu alizungumza na taifa la Israeli kama familia ya Yakobo, kama familia ya Ibrahim, na alitaka kutumia taifa la Israeli kuweza kujifunua kwa ulimwengu, kwamba kupitia Israeli watu wa mataifa yote wamjue Mungu, wamjue kwamba yuko Yahwe Yupo Jehova aliye Mungu wa kweli, aliyeumba mbingu na dunia na vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini taifa la Israeli lilishindwa kutimiza wajibu huu. Badala yake lilianguka na kuingia katika kuabudu miungu mingine na kumwacha Mungu wa kweli, Yahwe, yule Mungu aliyewatoa katika ile nchi ya Misri na Mungu ambaye aliwachagua tangu asili. Na unaona, kwa kukosa huko utii na kwa kukosa kumwabudu Mungu katika roho na kweli ndiko kulikowapelekea Israeli kuanguka mara nyingi na mara nyingi kupelekwa utumwani. Na tangu wakiwa njiani kutoka Misri, unaona kuna wakati walimwasi Mungu. Hata Musa alipoenda mlimani akachelewa kurudi, akakuta wametengeneza sanamu na kuanza kuabudu ile sanamu ya ndama na kusema, wewe ndiye Mungu uliyetutoa katika nchi ile ya Misri na kutuleta huku. Na hii inatokana na mazingira waliokuwa wanaishi, kwa sababu tayari walikuwa wana miungu ambayo tayari wameiona, na ndio maana hata walipofika katika ile nchi walimwambia Mungu kwamba na sisi tunataka mfalme. Wakamwambia na sisi tunataka mfalme, tunaona mataifa mengine na wafalme, na sisi tunataka wafalme, tunataka tuwe na mfalme. Kwa hiyo unaona mazingira yaliwaathiri. Watu wanaowazunguka walikuwa na athari katika maisha yao ya kiroho, maisha yao ya kimahusiano na Mungu. Maana yake nini? Kwamba mazingira unayoishi yanaweza kuwa na athari kwa imani yako. Vitu ulivyo navyo vinavyokuzunguka vinaweza kuwa na athari katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutafakari mazingira tunayoishi na mtindo wa maisha tunayoishi, watu tunaohusiana nao, marafiki tunaohusiana nao ni watu wa namna gani? Lazima uchague marafiki. Ndio maana hata sisi tukiwa watoto tulikuwa tunaambiwa ulikuwa na nani, unaambiwa yule usicheze naye, huyu usicheze naye, yule usicheze naye. Ni jambo la kawaida. Katika hali ya kiroho pia ni muhimu sana kujua hilo. Wako marafiki wengine lazima ukubali kuachana nao. Wako baadhi ya watu lazima ukubali kuachana nao. Viko baadhi ya vitu lazima ukubali kuachana navyo. Ziko baadhi ya tabia lazima ukubali kuachana nazo. Ndio maana tunazungumza juu ya Agano Jipya, agano la damu, agano la damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Lazima uwe tayari kuusulubisha mwili wako na Kristo katika msalaba, kuyavua matendo ya kale, kuvaa utu mpya na kuishi maisha mapya ya ushindi katika Yesu Kristo. Wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda katika nchi ya ahadi, Mungu aliwaambia, aliwaagiza kwamba wakifika katika nchi ile wasishikamane na wenyeji. Aliwaambia waue wenyeji wote. They were supposed to wipe the whole city. Wasiache kitu chochote chenye uhai kuishi. Naomba nikupe maneno ya somo kabla sijaendelea. Maneno ya somo ni kutoka Yeremia sura ya 31, Yeremia 31 mstari wa 31 hadi wa 38, lakini utasoma pia katika Ezekieli sura ya 36 mstari wa 22 hadi wa 30. Yeremia 31 pale anasema, tazama nitafanya jambo jipya, nitafanya agano jipya. Naomba nisome.
Yeremia 31:31. Neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Haya ni maneno ya Mungu, anasema siku zinakuja atafanya agano jipya. Anazungumza maneno haya na Yeremia wakati wana wa Israeli wakiwa utumwani. Katika Agano la Kale, Mungu alitumia manabii kuweza kupeleka ujumbe kwa taifa la Israeli. Alitumia manabii kuwaambia Waisraeli juu ya mambo wanayoishi wakati ule, na je, Mungu anataka nini kwao, na akawaambia juu ya mambo ambayo atayafanya baadaye kidogo. Lakini pia aliwatumia manabii kuwaambia wana wa Israeli juu ya mambo ambayo yatafanyika baadaye sana sana sana. Ndio maana unaona katika habari hizi za vitabu hivi vya manabii, ukiona kuna habari zinazohusu Waisraeli kwenda utumwani. Mara nyingine walikuwa katika kipindi cha raha, wakikaa raha mustarehe, wakila na kunywa katika nchi yao ya Israeli. Wakati manabii walipokuwa wanawaambia juu ya hali mbaya, hata wakati ule wa Eliya unakuta hakuna mtu aliyekuwa anaamini kwamba hali mbaya itakuwepo. Kwa hiyo manabii walionekana ni watu wabaya kwa sababu walikuwa wanatangaza juu ya hali mbaya ya nchi ambayo watu hawaoni, wanaona wako salama. Lakini Mungu anazungumza juu ya kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu, jambo ambalo huyu alionekana ni mtu mbaya sana, anaongea mambo mabaya. Kama ilivyo leo hata katika nchi yetu, kuna baadhi ya maneno ambayo watawala hawapendi kusikia, ambayo ukiyasema basi unaonekana wewe sio mtu mzuri sana, unaonekana wewe sio mzalendo. Lakini mambo pengine ni ya kweli, na pengine mengine yanakuwa yanasemwa na watu, baadaye tunaona yanatokea madhara. Watu wanasema fulani alisema, lakini pengine wakati mtu anasema anaonekana sio mzalendo. Sasa hii hata manabii iliwatokea wakati wakihubiri juu ya hasira ya Mungu kwa taifa la Israeli. Mtu kama Yeremia, unaona nini kilimpata? Watu walipeleka katika vifungo kwa sababu wanatabiri juu ya mambo mabaya yatakayolikuta taifa la Israeli. Eliya alikuwa anakimbia kimbia kila mara kwa sababu anatabiri juu ya mambo mabaya ambayo yalitokea kwenye taifa la Israeli. Ahabu akawa anamwinda kwa sababu watu walikuwa hawapendi kusikia habari mbaya, kama ilivyo serikali yako mara nyingine ambavyo haipendi kusikia habari mbaya, kwamba unaongelea upande mbaya. Wewe sifia tu, wewe unasifia. Kwa unasifia basi unaonekana mtu mzuri sana. Kwa hiyo hii haijaanza leo, ipo katika maandiko matakatifu. Naona hata wale wafalme wa Israeli walipenda kuambiwa habari nzuri. Wale manabii waliotabiri mambo mazuri basi ndio walipewa. Manabii wanaotabiri vibaya wanaonekana hawa ni manabii wa uongo hawa. Sasa katika kitabu hiki cha Yeremia, Mungu anasema atafanya agano jipya. Pamoja na kwamba taifa la Israeli litaenda utumwani, watatumikishwa huko, lakini Mungu atafanya agano jipya, atawarudisha, ataliinua upya tena taifa la Israeli. Ukisoma katika Ezekieli sura ile ya 36, Ezekieli 36, tusome kuanzia mstari wa 22, 36 22, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mstari wa 22 anasema, kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mlilolitia unajisi kati yao, na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa Katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Hii unaweza kwenda kusoma pale, lakini haya ni maneno ya Agano Jipya Mungu ambayo atalifanya na watu wake, kwamba pamoja na kwamba Israeli wataenda utumwani, lakini atawarudisha. Anasema hafanyi haya kwa sababu yao, anafanya haya kwa sababu ya jina lake. Kumbuka katika somo lililopita nilipofundisha juu ya teolojia ya Agano la Kale, nilizungumza ya kwamba ukisoma katika Agano la Kale na Agano Jipya unaona kwamba kinachozungumzwa ni mission ya Mungu. The Bible is talking about God's mission. Hakuna mission ya mwanadamu. Mwanadamu analiishi kusudi la Mungu. Mwanadamu haishi kusudi lake. Ni pale mwanadamu anaposahau kwamba anaishi kusudi la Mungu, ndipo mwanadamu anapojikuta amekengeuka na kuwa chini ya ghadhabu ya Mungu. Lakini Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, akiwemo na mwanadamu kwa kusudi lake. Mwanadamu hakuchagua kuwepo, bali Mungu ndiye aliamua kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akafanya nini? Akatawale samaki na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa ile, aliumbwa akafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ni mtumishi wa Mungu, ni kifaa cha Mungu. Kwa hiyo hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, tunaishi kwa ajili ya Mungu. Sasa katika maneno haya unaona Mungu akionyesha jinsi gani atarudisha taifa la Israeli. Ni habari ya wakati ujao mrefu. Na unaona Mungu anamtumia Nebukadneza kama mtumishi wake. Ukisoma katika kitabu cha Danieli anamuita Nebukadneza mtumishi wangu, mtumishi wangu Nebukadneza. Baada ya wana wa Israeli kushindwa kukaa katika agano, anawapiga na anawapeleka utumwani Babeli, na wanakaa huko kwa siku nyingi, lakini baadaye wanarudi katika nchi yao. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia anazungumza juu ya kurudi kwa taifa la Israeli. Ukisoma katika Zekaria pia, ukisoma katika Yoel, unaona kwamba Mungu atawarudisha watu wake. Walikaa sana Babeli, walikaa sana utumwani. Na mahali pengine Mungu anasema, wakati manabii wengine wanawaambia watu kwamba hapo itakuwa muda mfupi, Mungu anawaambia mtakaa sana hapo, mtakaa miaka mingi. Kwa hiyo jengeni nyumba hapo, oweni hapo, hapo muendelee kuishi tena, mtakie amani huo mji. Huko utumwani wakae tu kwa kutulia, kwamba hawatarudi haraka kwenye nchi yao. Pamoja na kwamba Mungu amesema atawarudisha, lakini hawatarudi haraka, sio kitendo cha kesho, kwamba wakae kwa kutulia huko utumwani. Lakini hii ni kutokana na nini? Kutokana na kwamba wana wa Israeli wao walimkosea Mungu. Kwa hiyo unaona Mungu anaahidi kurudisha taifa baada ya muda mrefu. Na kweli unaona ukisoma katika historia unajifunza kwamba walikaa Babeli kwa miaka mingi, lakini baadaye walirudi na kujenga tena Yerusalemu, na wakajenga tena hekalu la Sulemani ambalo lilikuwa limebomolewa, wakalijenga upya na wakarudi wakaishi tena. Lakini kwa sababu ya kukosa kujua kusudi la Mungu walianguka tena. Mwaka wa 70 tena taifa la Israeli likasambaratishwa kabisa. Mwaka wa 70 baada ya Kristo, wakati ule wa mfalme Nero, aliuchoma kabisa mji wa Yerusalemu kabisa kabisa. Na wana wa Israeli wakaenda utawanyikoni, wakatawanyika kila mahali. Lakini ukisoma katika kitabu hiki cha Ezekieli, anasema atawarudisha wote waliotawanyika, atawarudisha.
Na baada ya mwaka wa 70 wakati wa mfalme Nero, baada ya taifa la Israeli kuangamizwa kabisa na kupotea kabisa, unaona limerudi tena 1947 48, taifa la Israeli limekuja kuundwa upya tena, na ndilo hili ambalo linaendelea mpaka sasa tunaliona Israeli ya sasa tunayoiona. Hii ni baada ya wana wa Israeli wale kuanza kurudi kutoka mataifa mbalimbali, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka wapi, maana walisambaa kila mahali, nchi mbalimbali, wengine wakaja Ethiopia hapa. Kwa hiyo Mungu alitimiza neno lake, na yeye anasema yupo kwa ajili ya kulitimiza neno lake. Kwa hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo unabii wa Agano la Kale ulikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israeli, na unabii ule ulikuwa ni wa mambo yatakayotokea wakati huo, wakati mfupi ujao na wakati mrefu sana ujao. Na mambo haya unaona mengine bado hayajatokea. Habari ya kurudi tena kwa taifa la Israeli. Kumbuka bado taifa la Israeli halijasimama, bado halijasimama kabisa. Kwa maana mpaka sasa hivi bado wanataka kurudisha mji wa Yerusalemu kuwa mji wao mkuu, mpaka pale watakaposhinda na kuitwaa tena ile nchi yote. Lakini makosa yalianzia wapi? Kwa nini Israeli amekaa katika mateso? Ukisoma katika Waamuzi sura ile ya pili, unaona jinsi gani ambavyo Mungu aliwaagiza Waisraeli. Lakini naomba kwanza nisome katika Kumbukumbu la Torati, nimalize kwenye hili Agano Jipya ambalo Mungu alifanya. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Nitasoma mistari muhimu tu. Anasema tena, itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoziweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakupeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote nikuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako, watu wako waliotawanyika wakiwako katika ncha za mbingu za mwisho. Kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi walioimiliki baba zako, nawe uimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza juu ya hii ni katika Agano la Kale. Hii ni katika Agano la Kale. Huyu ni Musa. Huyu ni Musa anazungumza juu ya unabii wa kukusanywa kwa taifa la Israeli. Kumbuka hawajaingia katika nchi ya Kanaani. Hawajaingia bado katika nchi ya ahadi. Lakini unabii unatolewa kwamba watu hawa watatawanyika katika mataifa mbalimbali. Wataingia katika ile nchi ya ahadi, watamkosea Mungu, Mungu atawatawanya katika mataifa mbalimbali. Lakini anasema atawakusanya kutoka katika kila pembe za nchi za dunia na atawaleta tena katika nchi yao. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kuliinua tena taifa la Israeli tangu zamani, kabla hawajarithi ile nchi. Mungu aliyajua haya. Mungu anayajua maisha yetu, anaijua kesho yetu. Kwa hiyo Mungu alijua kila kitu kitakachotokea katika maisha ya taifa la Israeli, lakini ni ahadi ya Mungu. Ndio maana hapa anaposema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hii ni ahadi ya Mungu kujenga, kurudisha uhusiano wake na taifa la Israeli.
Kulijenga upya taifa la Israeli, kufanya agano jipya na taifa la Israeli. Lakini walifikaje huku? Walifikaje huku? Ndio nilikuwa nasoma katika ile Waamuzi sura ya 2. Mungu aliwaagiza kwamba wakifika katika ile nchi wasiache chochote chenye uhai kuishi. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 20 mstari wa 17 anasema, lakini uwaangamize kabisa Muhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, kama alivyokuamuru Bwana Mungu wako, wasije wakawafunza kufanya mfano wa machukizo yao yote walioifanyia miungu yao. Hivyo itakuwa ni makosa juu ya Bwana Mungu wetu. Wewe utakapousuru mji siku nyingi kwa kufanya vita juu yake, upate kuutwaa, usiangamize miti yake kwa kupeleka shoka juu yake, kwani utaweza kula matunda yake, wala usiitende ile miti. Kwa hiyo Mungu aliwaagiza kwamba wakifika katika ile nchi wahakikishe wanawaua watu wote, wasiache kitu chochote chenye uhai kuishi. Unaweza ukasoma maandiko mbalimbali ambayo yanaonyesha jinsi gani Mungu aliwaelekeza jinsi ya kufanya. Hata katika Kutoka sura ile ya 23, Kutoka sura 23, some ule mstari wa 23, anasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yake na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti, na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, na kadha wa kadha na kadha na kadha. Kwa hiyo hii ilikuwa ndo namna Mungu aliyotaka kwamba wakifika katika ile nchi wasiache kitu chochote chenye uhai kuishi. Lakini ukisoma katika kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 2, Mungu anawaambia kwamba kwa sababu hamkuwaua wale wenyeji mliowakuta pale, anasema hao watakuwa mwiba bavuni mwako daima. Anasema na mimi sitawaondoa, nitawaacha, watakuwa mwiba bavuni mwako daima. Na ndio maana unaona kwamba Israeli hakupata utulivu, kila mara alikuwa anakimbia kimbia, huku mara Wafilisti, huku mara nani, huku mara Waamaleki, huku mara nani, kwa sababu hakuitii sauti ya Bwana. Sura ya 25 ya Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 19 anasema basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo uufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Uufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau. Hili lilikuwa ni agizo la Mungu kwamba wakifika katika ile nchi wahakikishe wanaua kila kitu ili kwamba wasije wakaingia. Kumbuka kama waliweza kutengeneza sanamu wakiwa tu njiani, sasa wakifika na kuona kukutana na wale wenyeji wa ile nchi, maana yake watafuata zile tabia zao na kuabudu miungu yao. Ndio maana Mungu aliwaagiza kwamba wawafute kabisa Waamaleki, lakini hawakufanya hivyo. Ndio maana Mungu anasema hii itakuwa mwiba kwao. Unaweza kusoma hiyo Waamuzi 2 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, lakini unaweza kusoma katika kitabu pia cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 33, Hesabu 33, unaweza kuanza mstari wa 50, lakini ninasoma mstari wa 51. Anasema, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote na hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote na kusubu kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi Kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Kwa hiyo Mungu aliwaagiza wakae kwenye ile nchi wao peke yao, wasiache kitu chochote, ili waweze kukaa salama. Lakini wao hawakufanya hivyo, na ndio maana anasema kwa sababu hawakufanya hivyo, basi wale watakuwa mwiba katika maisha yao. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15, anza mstari wa kwanza, unaweza kusoma hadi wa 35, unaona kisa cha Samueli. Samueli ni Sauli. Sauli anaambiwa na Samueli kwamba akwee aende akapigane vita na Waamaleki na kwamba Mungu atakuwa pamoja na yeye na atashinda ile vita. Lakini Mungu anamwambia ahakikishe anaua kila kitu chenye uhai, asiache kitu chochote chenye uhai kuishi. Na alipofika kule Sauli akaua watu wote, aliwatoa tu wale Wakeni. Wale Wakeni ni ile kabila, ni kabila ya ambayo anatoka mkwe wake na Musa. Wale ni watu ambao waliwasaidia Waisraeli. Kwa hiyo ni watu ambao hawakuwa na shida nao. Hao aliwatoa, baadaye akawaua watu wengine wote. Lakini alichofanya akachukua ng'ombe na kondoo walionona. Soma katika ile mistari pale, ile kitabu cha Samueli wa kwanza. Anasema ng'ombe walionona na kondoo wakawachukua wakaondoka nao. Anasema wakachukua mstari wa 9 anasema lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza. Unaona, hawakukubali kuangamiza chochote kilichokuwa kizuri. Lakini Mungu alimwambia Sauli kwa kupitia mtumishi wake Samueli kwamba wakaue kila kitu. Lakini wao wakasema, tuue na hii, huyu ng'ombe mzuri ameona namna hii, huyu tumchukue. Na hiki tuangamize, hiki tuchukue. Na hili hapa, hili nani, dhahabu nzuri namna hili limejengwa, hiki kitu cha thamani, hii meza nzuri, hii tuchukue, tutaenda kukalia. Hivi viti vya dhahabu tuchukue, tutaenda kukalia. Na wakaondoka na wale ng'ombe na kondoo wakapanda. Aliporudi anakwenda Gilgali, anataka kumtolea Mungu dhabihu. Samueli anaambiwa na Mungu habari hii, anakwenda kwa Sauli, anamwambia nini umefanya? Anamwambia majemedari waliona vile vitu vingine vizuri, tuchukue tuje tumtolee Bwana dhabihu. Samueli anamwambia, je, kutii si bora kuliko dhabihu? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutoa sadaka si kitu kuliko kuitii sauti ya Mungu, kuliko kumsikiliza Mungu anataka nini. Kwa hiyo unaona jambo hili likamfanya Sauli kukataliwa na Mungu. Mungu anasema Mungu amekukataa. Samueli anamwambia Sauli kwamba Mungu amekukataa wewe na ufalme wako amempa ndugu yako. Na akaondoka zake. Anaondoka, Sauli anamshika vazi lake, vazi lake linalaruka, na Samueli anamwambia kwamba kama lilivyolaruka ili vazi, basi ndivyo ambavyo ufalme wako umelaruliwa. Na Sauli anamsihi kwamba basi naomba ubaki nimalize kutoa hii sadaka kwa heshima yangu ya mbele ya hawa watu. Sasa ukiondoka itakuwaje? Nifanyie heshima kidogo. Baki subiri nimalize kutoa dhabihu then utaondoka. Anasema Samueli akabaki, lakini baada ya kumaliza kutoa ile dhabihu, Samueli aliondoka Na hakuonana na Sauli tena hata alipokufa. Maana yake nini? Kuto kuitii sauti ya Mungu kunafanya Mungu asishughulike na wewe tena. Unaachana kabisa, unavunja kabisa mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya Agano Jipya, tunazungumza juu ya makubaliano, mapatano. Yesu Kristo katika Luka ile sura ya 22 anafanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake. Anasema akatwaa mkate, akaumega, akashukuru, akawaambia, twaeni mle, kwa sababu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Na vivi hivi baada ya kunywa akatoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni damu yangu ya Agano Jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa kikombe cha damu ya Agano Jipya inayomwagika kwa ajili ya watu ni damu ya agano. Agano lazima litunzwe. Kuto kutunza agano maana yake huwezi kupata ahadi za agano. Kama nilivyosema katika utangulizi masomo yaliyopita kwamba watu waliingia maagano aidha kwa kuchinja wanyama, aidha kwa kuchanja, na maagano yale yalikuwa makali, iwe katika dini za asili, iwe katika dini ya Kiyahudi. Kuvunja agano ilikuwa ni jambo baya sana, na adhabu zake zilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo tunapoweka Agano Jipya na Yesu Kristo, kuna mapatano. Lazima tufanye mapatano na Yesu, lazima tufanye makubaliano katika hili agano. Na makubaliano ya agano hili la damu, Agano Jipya, ni kuusulubisha mwili pamoja na Kristo, kujitoa kwa ajili ya Kristo, kuukana utu wetu. Anasema mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake na kisha anifuate. Kujikana ndio kuacha mambo yote mazuri unayoyapenda, mambo yote mazuri ambayo unayoona ya kawaida. Yako mambo ambayo watu wanaona ni ya kawaida, watu wanaona ni mazuri. Kama Sauli ambavyo aliona wale ng'ombe ni wazuri, kwa nini auwe na wale ng'ombe auwe? Akaona vile vitu ni vizuri akavichukua. Ndio vile ambavyo Wakristo wanashindwa kuingia katika agano la Mungu na kukaa katika makubaliano, katika mapatano, katika agano kwa uaminifu, kwa sababu kuna mambo hawako tayari kuyaacha. Kuna baadhi ya vitu hawako tayari kuachana navyo. Kuna baadhi ya vitu vizuri wanaona hivi havina shida. Kuna baadhi ya dhambi na tabia ambazo Wakristo wameona hazina shida, wanaishi nazo. Leo mtu anafanya biashara na